Tumeamua kuanzia hapa kulingana na mahitaji mbalimbali ambayo yalikuwa yanahitajika hapa. Alikuwa na upungufu wa chakula, upungufu wa pesa ya bima na vitu vingine ambavyo tulikuja kuangalia tukaona kuna haja ya kufanya hivi. Na mwanzo huu ni mwanzo tu, na tumeamua tu kuanzia hapa, lakini tutatembelea vituo vingi kadri Mungu atakavyoendelea kutusaidia. Maana haya ndiyo maono hasa ya kanisa letu la ECG na kiongozi wetu mkuu ambaye ni Nabii Mkuu Shepherd Bushiri, maarufu kwa jina la Major One. Kuna watu ambao mnaweza. Jamani, unapokuwa mezani kwako unakula, hebu jaribu kukumbuka kuna watu ambao hawana hata chakula kwa siku, wanawadha watakula nini. Wewe unakula chakula unakibakiza, unakula chakula mpaka kinabaki, lakini kuna watu wanalia. Mahali hapa mwenye mkuu wa kituo hiki anasema wanakula mlo mmoja kwa siku. Nimejisikia vibaya na nimekuwa na wito ndani ya moyo wangu, nitaendelea kufanya hivi. Niseme tu kwa Watanzania wenzangu, mahali popote mlipo, kuna watu ambao umebarikiwa. Hicho ulicho nacho ni Mungu kakupatia ili uwe baraka kwa watu wengine. Tafadhali mahali popote pale ulipo, natoa wito kwa Watanzania wenzangu wenye uwezo, unapopata nafasi na neema, tafadhali watembelee watu kama hawa, na sio tu hapa, hata katika vituo vingine, nenda kashiriki nao upendo, viongozi wa serikali, viongozi wa siasa. Kwa hiyo tuwasupport na kuwasaidia. Tunajua Mungu atawasaidia na watafika mahali ambapo watafikia, maana nao pia wana malengo pamoja na hali zao ngumu. Tusapoti maono yao, hakika tutafika mbali. Sisi sote ni watoto wa baba moja aliye Mungu wa mbinguni. Mara nyingi huwa tuandae vyakula, tuandae vitu vya kusherekea, bali huwa tunachangia pesa, tunachanga pesa kidogo kusapoti watu wenye matatizo kama haya. Kwa hiyo niseme kwamba ni kawaida yetu, huwa tunafanya mara moja kila mwaka, lakini mwaka huu tumeenda mbali zaidi, tumeamua kuwatembelea watu kwenye vituo vyao.
Na huku tukiendelea kufanya maarifa, wapate namna nyingine ya kusogea kwenye chumba kingine. Jamani, mmeifanya kazi ya Mungu kweli, lakini kuna magonjwa yanapofika pale yanaondoa na ule mtaji. Ninaomba tena Mama Grace, pala anapolala ni pabaya, paniridhishe. Wengi wao ni bibi, wanalea wajukuu, kwa sababu wazazi halisi wa watoto hao wametangulia mbinguni kwa Baba.
Amen.
Mara nyingine hatukuweza kuwasaidia, lakini likaja wazo, tukasema basi tutakata bima ya afya.
Amen.
Ile bima ya afya imetusaidia kweli kweli, si ndio? Eti wanawake, kama imewasaidia mnyoshe mkono, isije ikawa naweka chumvi. Kwa hiyo tulikata bima ya afya, tunamshukuru Mungu, tukakata hiyo tika, tunaendelea kupata matibabu, tunamshukuru Mungu. Lakini ile bima inaisha Januari tarehe 17.
Amen.
Siku nyingine tukikutana tutaongea sana. Mbarikiwe mno. Tumepokea chakula. Nafikiri kwa kuwa tulikuwa, yani kiukweli tunakulaga mara moja, si ndio?
Ndio.
Mimi najua hasa mlo utaongezeka, tutakula mara mbili. Mungu awabariki sana. Na kweli mtabarikiwa. Nyie mmefanya na Mungu. Siku ingine nitawaambia kwa wakati huu mliokuja mmeujilia wakati maalum. Unajua wameshakuwa kama watoto waliotoka kwenye tumbo langu watu hawa.
Majina yangu naitwa Juliana Yohana Sungi. Changamoto ninazozipata kwa maisha ni maisha kwa kweli magumu, nyumba za kupanga, wakati mwingine unakwama kodi ya nyumba, kuna kuumwa, unakosa wahitaji, hata mtu wa kusaidia hamna. Kwa hiyo inakuwa ni shida na watoto wanaenda shule. Kweli kuumwa mara kwa mara mimi vinakujaga kwa hata hivyo juzi juzi mwezi wa 9 nilitoka nyumbani ndio nikaja nikaugua. Nilisumbuliwa na kifua kiliniuma, homa ikawa imepanda sana na mwili uliniuma, ilielekea kama nilikuwa na malaria makali. Hata sehemu ya nyumba ya kuishi, labda nikapata msaada nikajengewa, labda nikaambiwa hii hata rumu yako moja hii hapa. Nashukuru.
Naepukana na ile kodi ya nyumba ambayo saa ingine sina, mwenye nyumba anakujibu vibaya karaha. Maana ukimwambia mimi naumwa, nakwambia haijalishi mimi shida yangu nachotaka kodi yangu ya nyumba, kuugua kwako mimi sipajui, sijui. Nilikuja siku nyingi, nilipomaliza shule tu kule kijijini nikaja kutafuta maisha huko.
Mimi naitwa Lea Isara au kwa jina nyingine Mama Pascali. Niko hapa, naishi hapa kuanzia 2012 hata Urundini. Kilichonifanya ni hali wa ugumu wa maisha, maana watoto wawili kulea mwenyewe inakuwa ngumu, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nakuwa nasumbuliwa na kifua, naumwa kifua kile cha kubana, wanasema kifua cha pumu. Kwa hiyo nakuta nikibanwa hapa siwezi tena kazi, yaani utafune dawa, umeze dawa, dawa yenyewe yani utembee nazo, hata hapa ipo. Kwa hiyo nakuwa na zile dawa. Sasa ule utendaji wa kazi inakuwa mdogo, siwezi. Maana hata kule ukienda unaambiwa punguza kazi. Saa ingine sasa ndio hivyo unajitahidi, lakini bado kifua kinabana. So, 2012 kuhamia hapa kazidi, yani kuna kipindi kwa yani haifai, maana hapa yenyewe kwa siku lazima ninunue dawa za 500 au 400. Labda umebana sana, ngoja nitafute tu hii kidogo, kesho nitaenda tena. Ndio hivyo. Hapa siridhiki kwa sababu ungekuja kipindi cha mvua ukaona, maana kuna siku hata watoto walishindwa kwenda shule, maana hawakwenda shule kabisa. Huku ndani unapoona hivi ni matofali tulipanga, maji yako mpaka hapa. Ina maana mvua hii, ndio maana naomba hata Mwenyezi Mungu hizi mvua zinazokuja zinikute tena hapa, kwa sababu hii unapoona haya matundu yote hivi yote yanashusha maji. Yaani ukisikia genge juu ya bati huna amani tena, yaani amani imeisha. Ni mazingira ni magumu sana kwa kweli, yaani unakanyaga tofali kuanzia hapa mpaka nje. Kwa kweli sio vizuri umkimbie, kwa sababu yule ni mume nilianza naye maisha na tukazaa hao watoto wawili, wala sikuwa na mtoto mwingine, ndio tulianza na yeye tukazaa hao watoto. Sio vizuri wanaume wanaokimbia wake zao. Hata basi umemkataa, basi angalia hata wale viumbe. Unakuta mwanaume saa ingine kweli, maana yeye ana nguvu kuliko mwanamke, yeye anaye nguvu kuliko mwanamke. Hata Mwenyezi Mungu alivyoumba ndivyo alivyoumba, ndio hivyo. Maana yeye alifanya kuwa yeye kuwa kichwa. Kwa hiyo wasipende kuwatesa wanawake waliozaa nao wakawaachia mizigo ya watoto. Nikiwaza kidogo kinanisumbua kwa sababu nikiwaza pale napokuta magumu nasema, lakini hawa watoto tulipata wote, kwa nini yeye sasa anaamua tu kuniachia au kuona, kwa nini asitoe hata msaada yule akasaidia tu hawa watoto wakaendelea kukua mpaka watakapofikia umri ule wa kujitegemea.
Jina langu mimi naitwa Joyce Salimu. Hapa ninaishi ni nyumba ya kupanga. Pia nina watoto 6. Wawili ndo wanaishi na bibi yao na hao wanne niko nao hapa. Hata pia ana ndugu zake wenye uwezo, lakini wamegoma kabisa kunisaidia chochote kuhusu kodi ya nyumba, chakula, kila kitu, mpaka shule na watoto ni mimi tu peke yangu. Mvua ikinyesha maji yanajaa sana. Nikawa nimevumilia hivyo. Baada ya yeye kupata uwezo kuja kujenga, wakanifukuza pale. Walivyonifukuza pale ndio nikaja kupangisha, nikapatafuta nyumba nikaja kupangisha huku. Baada ya kupangisha huku nyumba hii nikaikuta haina umeme wala maji. Ikawa inavuja vuja tu, tunakaa hivyo kwa shida. Baadaye nikalalamika, mwenye nyumba ndio kazibaziba, ndio tukawa tunaendelea kuishi. Kama mfano akiugua, hiyo pia inaathiri watoto wangu asilimia kubwa. Maana kwa sababu namwamini Mungu, tunakaa hivyo tunaishi kwa imani. Faraja ya baba ilikuwa kidogo sana, kwa sababu ule baba alikuwa ni mlevi asilimia kubwa, alikuwa hajali watoto. Kwa hiyo ikafikia mahali akawa analewa sana, alei watoto, angalii watoto. Kwa hiyo ndugu yake alivyoona vile akaamua kumchukua, ikawa kama ndio sababu, lakini hawakuwa na nia ya mimi niishi tena na yule baba.
Faraja yangu mimi iko katika kile kituo cha TEDI, na pia faraja yangu pia ni kumcha Mungu, kumwamini Mungu tu. Na haya matatizo sio kwamba yamenitoka, yamenipata labda wakati sijamwamini Mungu, yamenipata hivi hivi nikiwa namcha Mungu. Hivyo tulianza vizuri tu, baadaye ndio akaja akabadilika kabisa. Lakini kwa vile ninamwamini Mungu nikaendelea kuishi naye hivyo hivyo, tukaendelea tukuzaa watoto hivyo hivyo mpaka wakafika watoto 6.
Nilikuwa naishi vizuri, ndiyo nilikuwa naishi maisha mazuri.
No.
Yeye amewachukua watoto wake wote.
Wawili.
Kitanda nimeuza kutokana kupunguza jamu ya kodi, ilikuwa ni kubwa sana mpaka 300,000. Ikabidi nipunguze kwanza jamu ili nimridhishe mwenye nyumba.
Hiyo 500,000 naomba wasaidie tu kwa mambo mengine ya hapa. Tutaongezea 500,000 baada ya wiki moja, tutaleta hapa 500,000 kwa ajili ya bima. Tutapenda kujua kodi ya nyumba ya huyu ambaye amesema ina shida. Sijui ni shilingi ngapi, kama inajulikana italetwa baada ya wiki moja hiyo. Si shilingi ngapi? Na pia mashuka, amesema hawana mashuka.
Iko uchache sana.
Tutaleta mashuka ya kutosha. Kwa baada ya wiki moja, haya wameyaeleza mbele yetu, tunayaweza. So wiki ijayo tutakuja kuleta hivyo vitu, hata kama tutakuja kama leo wengi, tunaweza kuja wachache tu, tutaleta mashuka, pesa ya bima pamoja na kodi ya nyumba. Sijajua kama na magodoro yanahitajika. Ametamka kwamba wanalala sehemu sio rafiki.
Yuko wapi?
Huyu ana godoro.
Kwa sababu ana kinywa cha kusema, waseme wenyewe.
Mama, huna godoro?
Watoto wako wako wapi?
Ndio, niliuza mpaka kitanda na
Uliuza kitanda. Oh, sorry. Uliuza kitanda na godoro.
ndio
Wow. Ni kodi ya nyumba.
kwa ajili ya kodi ya nyumba.
Kodi ya nyumba ndio shilingi ngapi?
Nadaiwa 250,000.
250,000 tutaileta Jumamosi.
Sawa.
Na godoro shilingi ngapi unanunua? Godoro shilingi.
Ile ya 5 6 kwa 5.
Tutaleta godoro, tutaleta na kitanda.
6 kwa 5.
Tutaleta kitanda, tutaleta godoro na mashuka na pesa ya nyumba. Na mama
Mama Grace.
Nadaiwa mwezi mmoja tu.
unadaiwa mwezi mmoja. Basi tuleta pesa ya mwezi mmoja na watoto wetu wazuri.
Hawa ni watoto wake.
Oh, watoto wake anaoishi nao.
Huyu anamaliza.
Kwa hiyo changamoto tulizozipata hapa ni godoro, kitanda, mashuka pamoja na pesa ya bima na kodi ya nyumba shilingi 250,000. Tunaomba tukajiandae na hilo. Jumamosi tutaikabidhi hapa mama. Kwa Jumamosi tutakuja au tunaweza kutuma wawakilishi wachache wakaleta hiyo pesa ili na wenzetu tumewaona kama tunavyofurahi kwa kile kidogo Mungu anachotubariki, tugawane nao ili na wenyewe wapate kufurahi pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakuwa tunamaliza, nataka tu niwaombee.